Je, wakati mzazi, sawa wewe ni mzazi wa kiume au wa kike, amemkosea mke wako au anampachika makosa mke wako na unajua mke hayana yale makosa, au wakati mzazi anasema mimi huyu mke simtaki tu, mimi huyu mke si choice yangu, tuchukue jukumu gani? Kwanza wakati mke, na hii both side, pande zote mbili, wakati mke anakosewa na, yani wazazi wa mke wanamkosoa mume na wazazi wa mume wanamkosoa mke bila ya sababu, wakati kama ule twatakiwa tuwe makini kimpangilio. Kivipi yani kimpangilio? Usiwakosoe wazazi wako kwa kumkosoa mwenzako. Usiwakosoe wazazi wako tena mbele ya mzazi, ya mwenzako. Yani lao mimi wazazi wa mke wangu wamekuja kunikaripia, kunitukana, kunikejeli, kuniambia mambo yote mimi sina. Hafai mke wangu anajua mimi sina yale, kuambia wazazi mnamsingizia mume wangu. Kadhalika mimi wanapokuwa wazazi wangu wanamtia makosa mke wangu mbele yangu mimi, na najua mke wangu hajafanya, huyu mke wako kwanza hajatulia, huyu mke wako kwanza ana jicho la nje, huyu mke wako kwanza ana marafiki, ana maboyfriend, na mimi najua yote hayana. Sifai mbele ya mke wangu kuwaambia wazazi wangu ni urongo, ni warongo nyinyi. La, nawaambia sawa, mimi nitazungumza na mke wangu, tutayamaliza haya. Anataka hapa hapa. La mama, tutayazungumza hapa, si wakati muafaka. Si lazima kuwafuata wazazi kwa lile watakalo, saa ingine uwasikilize. Baadaye utakaa na mke wako umueleze, au mke atakaa na mumewe, najua kwamba wazazi wangu wanakupachika makosa na wewe huna makosa, naomba uwasamehe wazazi wangu kwa ajili yangu mimi. Mimi najua hili hakuna, lakini mimi sifai kwa heshima kuwa wao ni wazazi. Kwa sababu gani? Wao ni wazazi. Sifai mimi kumkosoa mzazi kwa ila wakati anapomkosea Mungu peke yake. Hufai kumkosoa. Maanake saa ingine utasikia mtu akakwambia, bwana mzazi wangu amenikosea sana. Mzazi hamkosei mtoto. Hakuna mzazi kumkosea mtoto. Mzazi akikupachika mabaya, mzazi akakusingizia mabaya, hustahiki kumwambia wewe hunipendi, wewe unaniongopea, wewe sijui unanisingizia. La, muache aseme, baadaye ni wewe umweleze kwa njia iliyo mzuri, au muombe msamaha, kwani kuomba msamaha kwa usolifanya si utumwa. Wale ni wazazi. Kwa hiyo anapokosea mmoja katika wazazi, lazima tuwe makini sana. Usiwaambie wazazi wako hamumpendi huyu binti ya watu au hamumpendi huyu mwanamume mwamtia tu, ila la, ni makosa sana. Heshima ya wazazi jamanini haina mfano katika dini yetu ya Kiislamu. Heshima ya wazazi iko juu ya kila kiumbe wasokuwa mitume.